Bodi ya Ithibati ya Waandishi wa Habari Tanzania imeanza kutimiza sheria ya kuwatoa kwenye mfumo wa habari wale wote waliokosa sifa ama vigezo vya kufanya kazi za uanahabari nchini Tanzania. Mchakato wa kuwaondoa wanahabari waliokosa sifa na kuwapa vitambulisho wenye sifa unaendelea ilhali kukiwa na maswali lukuki kuhusu vigezo, wengi wakihoji, je, wanahabari ni kipaji au taaluma? Je, wanahabari wanaofanya kazi katika vyumba vya kimataifa wanaguswa na sheria hii? Na hoja ya uminywaji wa uhuru wa habari nayo imejitokeza. Yote haya yamejibiwa na Kaimu Mkurugenzi Mkuu wa Bodi ya Ithibati Tanzania Patrick Kipangula aliyefanya mahojiano na mwenzetu Florence Majani kutoka Dar es Salaam, na kwanza alimuuliza idadi ya wanahabari waliotupwa nje ya mfumo kwa kukosa vigezo.
Siwezi kuwa na idadi ya watu wanaotupwa nje, ila nina idadi ambao wameomba kwenye mfumo na wana qualification
Ambao ni kwa kiasi gani?
ambao kwa sasa tuna zaidi ya waandishi wa habari 3,000.
Lakini tunaona kwamba katika tasnia kwenye vyombo vya habari vikubwa, hasa vile ambavyo vimekaa katika maudhui ya burudani zaidi, tunaona kwamba idadi kubwa ya wanahabari kule wameondolewa kwenye mfumo.
Labda naweza kusema tu labda wameondoka kwenye mfumo kwa sababu pengine hawana sifa hizo ambazo zimeainishwa kwenye sheria, na sisi tukawa tunawashauri kwamba kama mtu hana sifa basi ajitahidi apate hizo sifa zilizoainishwa, then arudi kwenye kazi yake. Kwa hiyo kama mtu anaendelea hata sasa, maanake huyo tayari nimeshasema anatenda kosa, lakini kama kuna watu wameondoka huko kwenye vyombo vya habari, inawezekana kabisa kwamba pengine hawana hizo sifa za kitaaluma ambazo zimetajwa kwenye sheria.
Pamekuwa na propaganda ama niseme pamekuwa na maneno na mijadala yenye maoni tofauti kwenye mitandao ya kijamii na pengine katika vyombo vya habari vya kawaida ambayo inasema kwamba bodi ya ithibati kuwaondoa wanahabari ikidai hawana vigezo ni mfumo tu wa ukandamizaji wa habari. Yapi maoni yako haya, Kipangula?
Siwezi kusema ni mfumo wa ukandamizaji kwa sababu kwanza ieleweke kabisa kwamba sheria mwaka 2016 ilitoa kipindi cha mpito cha miaka 5 kwamba watu ambao hawana vigezo vya kielimu basi wapate vigezo vya kielimu ili warudi kuendelea na kazi. Na baada ya miaka 5 kupita, waziri akaongeza mwaka mmoja, na baada ya mwaka mmoja kupita imeshapita miaka 4 tena. Kwa hiyo ukijumlisha inakuwa ni miaka 9 watu walipewa nafasi ya kujiendeleza ili waweze kupata vigezo. Tena kwa diploma ni miaka 2. Kwa hiyo mtu umepewa miaka 2 ujiendelee, diploma ni miaka 2, lakini umepewa miaka 9 ili uweze kujiendeleza. Kwa hiyo hata kama mtu mwaka 2016 alikuwa ni darasa la 7, mpaka sasa hivi anaweza kawa ameshatimiza hivyo vigezo. Kwa hiyo hakuna ukandamizaji hapo, ni matakwa tu ya kisheria.
Je, meno haya ya JAB yanawagusa waandishi wa habari katika vyombo vya habari vya kimataifa ambao pengine ni Watanzania lakini wanafanya kazi nje ya nchi?
Kama anafanya kazi nje ya nchi, atatakiwa kufuata sheria za nchi hiyo husika, lakini kama atakuja hapa Tanzania, atataka kufanya hata kazi hapa Tanzania, then atazingatia sheria za hapa. Kwa hiyo kama yuko nje anafanya kazi labda pengine labda Kenya au Uganda au wapi, then yeye atapaswa kuzingatia sheria za huko anakofanya kazi.
Tayari mmeshaanza kuchukua hatua kwa hizi redio ama magazeti ya mtandaoni ambao kwa wale ambao hawakuwa na sifa za kupata kitambulisho cha bodi ya ithibati?
Tumeanza na tunaendelea, kwa sababu ndio tumeanza, kwa hiyo tunaendelea. Kwa hiyo tutakuwa tunapita na kukagua, kwa sababu vyombo vya habari vyote ambavyo vimesajiliwa tunavyo, ambavyo vimesajiliwa kwa mujibu wa sheria zile za mamlaka ya mawasiliano. Kwa hiyo tunavyo. Kwa hiyo tutakuwa tunapita kuangalia na kuona kama watu wanaofanya kazi katika vyombo hivyo vilivyosajiliwa wametimiza vigezo vya kisheria ambavyo vimewekwa.
Mjadala mpana unaoendelea kwamba wanahabari ni zaidi kipaji kuliko taaluma, labda maoni yako katika hili?
Ndio. Uandishi wa habari ni taaluma, na ukishasema ni taaluma, maana yake lazima taaluma inakuwa na misingi ya kisheria, kuna misingi ya kikanuni na misingi ya kimaadili. Kwa hiyo ukishasema ni taaluma, maana yake kipaji inakuwa ni added to advantage ya hiyo taaluma.
Ni Kaimu Mkurugenzi Mkuu wa Bodi ya Ithibati Tanzania JAB Patrick Kipangula alivyozungumza na mwenzangu Florence.